Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Matangazo matatu hayatafutika mpaka siku ya Kiyama. Tangazo la kwanza ni tangazo alolisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Na tangazo la pili ni hili alolisoma Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwenye matangazo yote haya mawili, lengo kuu la matangazo hayo, watu waache ushirikina, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yakulu tabaraka wa ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansakan, kila umme tumewajalia mazingira, tumewajalia ibada maalumu wanazo, tumewekea kwenye ibada hizo lengo kuu liyadhkuru smallahi, wamtaje Allah, walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wamtaje, walitaje jina la Allah kutokana na vile alivyowaruzukiwa, Allah amewaruzuku kutokana na wanyama hoho au wanyama hoa, ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo na kadhalika. Cha msingi, fa ilahukum ilahu wahid, nataka mjue Mola wenu ni Mola wenu mmoja. Kule kasema inna Allah bari'u minal mushrikina wa rasulu, yuko mbali na washirikina kasema, na hapa anamalizia wa ilahukum ilahu wahid, na Mola wenu ninyi Mola wenu huyo mmoja peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Mpango kazi maalumu wa dunia hivi leo, ambapo wengi katika Uislamu tumejisahau, ni kuwafanya wanadamu wasimjue Mwenyezi Mungu, wasijue dini, wasimtaje Mwenyezi Mungu na wachane na dini yao, na wamefanikiwa. Hakuna ibada ambayo wanadamu Waislamu watakiwa ifanye sana zaidi kuliko ibada ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wakati muda mwingi tunatumia kuziba masikio yetu kabisa, sio kuziba kwa tusikie upuzi, la la, bali unaziba, unataka hicho kilicho katika yafoni usikie peke yako. Huna muda, huna wakati wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa kuliko ni yote, umeweka earphone masikioni na mdomoni umeweka bigiji huku unatafuna. Kwa hiyo huna mpango wa kusikia ya kheri, huna mpango wa kutumia ulimi wako kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, afadhali anatafuna hiyo bigiji, sikwambii yule anatafuna tena majani, anatafuna tena shisha, anayetafuna, anayetafuna, anayetafuna. Saa ngapi mtu aina hii anaweza kupata muda wa kumtaja Allah tabaraka wa taala? Na huu ndio mpango madhubuti. Allah anasema kwenye platform yake, kwenye jukwaa hili, lengo kuu watu liyadhkuru smallahi, wamtaje Allah, wataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lengo lao huutaja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, uondoke, usiwepo na umefanikiwa. Wewe jichunguze tu 24 hours kiasi gani umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe asema wadhkurullah dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa utajo kwa wingi. Wingi ndio upi? Mara tatu. Eti wingi kuanzia mara tatu, mara tatu tu ndio na wingi. Kimsingi hatumtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefanikiwa kweli. Waruya kusimuliwa anna Taus dakhala ala Hisham bin Abdul Malik faqala lah, Taus aliingia mwanachuoni huyu kwa Hisham bin Abdul Malik akamwambia, ittaqillah, mwogope Allah, wahadhari yauma al-adhan, ogopa sana siku ya adhan, siku ya tangazo, yaumul i'lan, iogope sana siku hiyo. Siku ya adhan, kuna siku ya adhan, siku ya tangazo. Siku yenyewe ndio ipi? Faqala, akasema wama yaumul adhan, na ipi hiyo siku ya tangazo?
Qala, akasema qauluhu ta'ala, kauli yake ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema faadhana muadhinun bainahum an la'natullahi ala dhalimin. Siku ya Kiyama malaika watatoa tangazo mbele ya kadanasi kwamba litasomeka hivi: an la'natullahi ala dhalimin, laana za Mungu hivi leo zitakuwa kwa wale wenye kudhulumu nafsi yao, kwa wale ambao waliofanya shirki, kwa wale ambao wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, lengo kuu la dunia kuondoa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asitajwe, ndio lengo kuu. Na ikifikia watu hawatamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, subiria hichi kinachofuata, na tumeshafikia. Na kama tumebakizia 20% tu, lakini 80% hatuna muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu wardah, yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, la taqumu saa, qiyama kitasimama. La taqumu saa, qiyama kitasimama, hata la yuqala fil ard, mpaka ifikie hatua kwamba ardhini hapataji, hapasemwi Allah Allah. Kiyama hakitasimama mpaka ifikie katika ardhi kwamba hakuna mtu yoyote anayemtaja Allah. Na ikifikia hatua hiyo kiyama kitasimama. Sasa ndugu zangu, kama hatuna mpango wa kukaa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na watu hawana mpango wa kuswali, hawana mpango, hawana mpango, hawana mpango, wajue kiyama kiko karibu. Ni moja katika alama za kiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa hiyo kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutajwa Allah kutaendelea kubaki mpaka hali iwe hivi. Na ikifikia hatua hiyo kwamba hakuna watu wenye fikra ya kuangalia dini ya Allah, hakuna watu wanaomtaja Allah, hakuna watu wanaosoma dini yake, hakuna, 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 Allah ataleta kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu tuweze kumjua Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi kuwenye kusikia mazungumzo haya na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tujitathmini. Jitathmini wewe mwenyewe, jitathmini familia yako na wale walio chini yako, waangalie vyema. Je, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kidhati na kweli? Huu ulimi unakuwa ratban, unakuwa wakati wote umejaa maji laini laini kwa kumtaja Allah? Hatuko hivyo kabisa kabisa. Wallahi, mtihani. Watu wanakaa kwenye joblesi, anaanza kusoloza kuleta majina ya wachezaji wote wa duniani, wote, timu zote, kuanzia timu ndogo za ndani, za nje, mpaka za wapi. Wallahi, mwambie tutaja jina moja tu la mtoto wa Mtume, hanalo sallallahu alaihi wasallam. Thumma ilamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi faqala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad al-bashir an-nadhir wa siraj al-munir. Warda Allahumma an al-bar al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabati wa an baqiyati sahaba at-tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din wa anna ma'ahum bi'afwika wa karamika wa ihsanika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlasa fil qawli wal 'amal. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-mu'minina fi kulli makan. Allahumma kun lahum waliyan wa nasira wa mu'inan wa dhahira. Allahumma ajil lahum bil fardi wan nasri ya qawi ya aziz. Allahumma ajil dawair as-sawi ala aduwwika wa aduwwihim.
اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله.